Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnaonitazama, watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika vipindi vyetu mbalimbali vya adhkar na dua, na tupo katika mwendelezo wetu wa darasa zetu za kila siku tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada nzuri kabisa na darasa lililokuwa tamu kabisa. Leo mada inasema kama jina lako linaanza na herufi hizi 14, linaanza na herufi hizi 14, basi inshallah na wewe soma dua hii. Soma dua hii. Kuna herufi leo tunakwenda kuziangalia ambazo hizi ni herufi za nuru, hurufu nurania, ni herufi za nuru, na tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na herufi za mwanzo wa majina yetu inshallah, yale tuliyokuwa nayo. Tutakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata iza, kuweka sawa miili yetu, walillahi alhamdu. Kama kuna hasadi, kuna shari za mashaitani, ama kuna michezo ya watu, kuna mikono ya watu, kuna miguso ya kishaitani, basi inshallah tunakwenda kujiweka sawa kupitia herufi za majina yetu biidhnillahi taala. Mungu anasema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, yeye ndo anayekusudiwa kwa haja. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiyo anayekusudiwa kwa haja. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia herufi za majina yetu, ambayo hizi ni herufi za nuru, na herufi hizi zimetokana na hurufu muqatta'a. Ni hizi hapa, ni hizi zimetokana na aya hizi: Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Ta, Ta Sin Mim, Ta Sin Ya Sin Sad, Ha Mim, Ha Mim Ain Sin Qaf, Qaf Nun. Ndio zimetokana na herufi hizi. Sasa herufi zenyewe ambazo tunakwenda kuziangalia leo ni herufi 14 ambazo hizi ndio herufi za nuru. Sasa angalia katika jina lako, je, jina lako na wewe limeanza na herufi hizi? Herufi ya kwanza ni nun, bi maana hapa tunaipata N kwa kizungu N. Herufi ya pili hapa ni swadi, swadi ina maana hapa tunaipata S. Hii swadi na sini kama vinataka kufanana S. Alafu herufi nyingine ni he, bi maana H. Herufi nyingine ni kaf, ina maana K hiyo. Herufi nyingine hapa ni ye, ina maana Y. Herufi nyingine hapa ni mim, ina maana M. Herufi nyingine hapa ni f, ina maana F. Herufi nyingine hapa ni T, ina maana T. Herufi nyingine hapa ni I, ina maana alif, ina maana ni I. Herufi nyingine hapa ni ain, ina maana ni G. Herufi nyingine hapa ni lam, ina maana ni L. Herufi nyingine hapa ni he. He nafikiri inaingia katika, tuiweke katika H. Herufi nyingine hapa ni re, ina maana ni R. Hizi ni herufi 14. Angalia, je, jina lako na wewe linatokana na herufi hizi? Kama linatokana na herufi hizi, basi inshallah dua hii na wewe inakuhusu sana. Ifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufungua majambo yako, atakwenda kufungua yale ambayo uliyofungwa, kwa sababu wewe jina lako limeanza na herufi ya nuru. Na kama kuna mtu labda na yeye anataka kujua, je, jina langu na mimi lipo hapo au linaingia hapo, basi anaweza akanitumia message katika namba yangu hii ya 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Ama la, unaweza ukaacha comment yako hapo chini kwamba je, jina langu limo au halimo. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili sasa, unapoanza dua hii utaanza utaratibu huu. Utaswali kwanza salatul haja raka 4. Ukimaliza hapo utaswali, utasoma bismillahir rahmanir rahim. Utaswali salatul haja raka 2, alafu baada hapo utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 70, Alafu utasoma la ilaha illa Allah mara 70, utasoma la haula wala quwwata illa billah mara 70, alafu utasema ya Jawadu ya Jawadu mara 70. Na dua hii ifanye katika nyakati za usiku. Dua hii ifanye katika nyakati za usiku biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia dua hii. Na hapa niwaambie ndugu zangu, hata wale wanafunzi ambao wanajiandaa na mitihani, kama mtoto wako jina lake linaanza na herufi hizi, basi wallahi raha sana ukimfanyia dua hii. Kama jina lake linatokana na herufi hizi, basi mfanyie dua hii. Ataona katika mtihani wake na ataona yale ambayo atakayotokea katika mtihani wake inshallah. Japo tumeandaa utaratibu maalum kuanzia tarehe 1, tarehe 30 tutaanza dua rasmi za wanafunzi wanaofanya mitihani. 30 kwa wanafunzi wa form 2 na tarehe 5 wanafunzi wa form 4, dua yao itakuwa hivyo. Twende sasa tukaelezane utaratibu. Baada ya kusoma vitu vyote hivyo, ndio utakuja kusoma dua hii. Utasoma Allahumma inni tawassaltu ilaika binuri wa bi Muhammadin alladhi qaddamtahu ala kulli nuri wa khalaqta minhu kulli nur. Allahumma ighnini halalika an haramika wa ridhaka an sakhtika wa fadlika amman siwaka bihaqqi ismika alkarim. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Allahumma inni waqaftu ala a'tabika dhalila li'inzika. Nasema Allahumma waqaftu ala atabika dhalila li'inzika faqilan lighnaka faqilan lighnaka ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Allahumma inni as'aluka lianna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Hii ndio dua ambayo utakaisoma ndugu yangu, na utaifanya katika nyakati za usiku biidhnillahi taala. Kwa wewe ambaye jina lako linaanza kati ya moja ya herufi hizi ambazo tumezitaja hapa. Nafikiri umezielewa herufi hizi, na nitazirudia mara ya pili tena herufi hizi ambazo ni nun, e, swadi, he, kaf, ye, mim, kafu, te, alifu, aini, lam, he, sin, re. Sasa ukitaka kujua je, re inakuwaje, mim inakuwaje, kama uzielewi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, insha nitakutajia kama lam ni na nini, lam labda ni L, e, sin labda ni S, re ni R, e, mim ni M. Kwa hiyo ndio herufi hizo ambazo leo tumekuja kuziangalia biidhnillahi taala. Ngoja nirudie tena hii dua. Na nikasema baada ya hapo utaswali rakaa mbili salatul haja kama utaweza, au la basi utaanza tu kusoma bismillahir rahmanir rahim mara 70, la ilaha illa Allah mara 70, la haula wala quwwata illa billah mara 70, ya jawadu mara 70. Ukimaliza hapo utasoma Allahumma inni tawassaltu ilaika binuri wa bi Muhammadin alladhi qaddamtahu ala kulli nuri wa khalaqta minhu kulli nuri. Allahumma ighnini halalika an haramika wa ridaka an sakhtika wa fadlika amman siwaka bihaqqi ismika alkarim. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Allahumma inni waqaftu ala atabika dhalilun li'izika faqiran lighinaka ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Shekhe wangu, dua hii utairudia mara 7, utaisoma utairudia mara 7. Wallahi lazim, kama ulikuwa na manuksi, ulikuwa na mazohari, ulikuwa na mazongi, ulikuwa na manini, ulikuwa na magundu na kila kitu ulichokuwa nacho kibaya kitaondoka biidhnillahi taala mara tu baada ya kusoma dua hiyo. Kwa leo tunaishia hapo inshallah.
Utasoma dua hiyo kutokana na kama jina lako linaanza na herufi hizi ambazo zipo 14, na hizi ni herufi za nuru biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.